Sawa, basi tuende katika mapitio ya magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito katika kurasa za magazeti ambayo ametufikia hapa studio, na tutaangalia kurasa za mbele na kurasa za nyuma kwa ufupi. Mimi hapa studio nalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo na gazeti la michezo ni gazeti la Bingwa.
Na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, lakini pia gazeti la Mwanaspoti la kimichezo.
Na katika mada nimkumbushe tu mtazamaji, tutaangazia mkutano wa Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini. Una maana gani katika dunia? Na pia kwa nini unafanyika Singapore na maswali mengine kadha wa kadha ambayo yataibuka hapa tukiangalia katika jicho la kiuchambuzi. Lakini kumbukwe leo ni tarehe 11, zimebakia siku ngapi? 4 5 hivi kufika tarehe 16, siku muhimu kabisa ya mtoto wa Afrika. Taasisi mbalimbali zinaanza maandalizi kwa ajili ya maadhimisho ya siku hiyo muhimu, ikiangazia changamoto ambazo wanapitia watoto, lakini hatua gani ambazo zinachukuliwa na mikakati gani inawekwa na wadau tofauti tofauti wa masuala ya mtoto. Tutazungumza haya pia hapa studio.
Haya, naanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika mapitio ya magazeti, na habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo Nipashe imeandikwa Chadema ya mshika uchawi Mwigulu, wamo pia naibu wake Masauni, IGP Sirro. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Waziri alivyookoa mabilioni mpakani, habari ni katika ukurasa wa 2. Msafara mwenyekiti wa UVCCM ulivyoua, na Askofu Mkuu Dr. Shoo asema KKKT haikukurupuka waraka. Habari ni katika ukurasa wa 8. Katika habari picha hapo tunaona bucha. Mjasiriamali akiwa amefungua bucha ya nyama ya mbuzi pembeni mwa barabara ya Morogoro, eneo la Manzese jijini Dar es Salaam, bila ya kujali masharti ya biashara hiyo juzi. Umeelewa eh? Haya. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe, habari kuu ni yajayo Yanga yanafurahisha, Tarimba, Binkleb, Ridhiwani Kikwete waletwa pamoja. Habari ni katika ukurasa wa nyuma. Neymar Madrid wakutana Liva, habari ni katika ukurasa wa 30. Simba kama mlivyosikia. Na katika habari picha hapo ni wanachama wa Yanga wakimsalimia waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe baada ya mkutano wa klabu hiyo uliofanyika bwalo la maofisa wa polisi Oyster Bay jijini Dar es Salaam siku ya jana.
Haya, na aliangazia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele, kubwa lilopewa uzito ni kauli ya Dr. Shoo. Huyu ni kiongozi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Dr. Shoo anasema waraka wa KKKT haukuwa wa bahati mbaya. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Na maoni ya wabunge saa 72 kabla ya bajeti kuu kutolewa yameainishwa pia katika ukurasa wa 3, baadhi ya wabunge wakitoa maoni yao. Na Rais wa Korea Kaskazini amtangulia Donald Trump Singapore kwenye mkutano. Habari hiyo pia ipo kwa ndani katika ukurasa wa 32. Hali mbaya TANESCO yaweka mikakati 12. Mikakati hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Na katika ukurasa wa nyuma kubwa lilopewa uzito hapa ni safari ya Simba kwenda England yaishia Kenya. Mambo matano yaliyojiri mkutano wa Yanga. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa nyuma. Nilikuwa najaribu kupitia mitandao, ambia msemaji wa Simba alipoulizwa hii habari ya kwenda England akasema hata rais wetu mwenyewe hajasafiri nje ya nchi. Kwa sisi tukiishia hapa kuna ubaya gani? Mambo matano yaliyojiri mkutano wa Yanga yapo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa 32. Ni hayo.
Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, habari kuu ni Tundu Lissu hatusalimiki. Tundu Lissu asema hatusalimiki, asema mambo yalianza kwa wapinzani, wanafunzi sasa makanisani. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Maumivu yaanza TANESCO, habari ni katika ukurasa wa 5. KKKT yasema wenye nia ovu wanaupotosha waraka. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine ni CUF Maalim waendelea kulia na msajili, diwani ya fariki ajalini, wanne wajeruhiwa, na NBS yatoa maelezo kwa watafiti, BAWACHA ya laani udhalilishaji. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Tanzania Daima.
Ukurasa wa nyuma umeandika Simba Sports Club yaikosa Everton. Habari ni katika ukurasa wa nyuma. Lakini Yanga Sports Club mpya yanukia Tarimba kuiongoza njia ya nyikani. Habari ni katika ukurasa wa 23. Janjaro asema Young Dee Young Killer si saizi yangu. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Tanzania Daima.
Tusichonganishwe na wananchi. Hii ni kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika ukurasa wa pili, utaipata kwa kina katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Haya, anasema ukinaswa unatupa taka barabarani utaisafisha wiki nzima. Kwa wale mnaokula ndizi barabarani, mahindi na miwa, kitakachowapata
Miwa. Mbona umesisitiza haya mahindi?
maana ndio mengi, maana kila kona yapo. Ila jamaa wale wachomaji wa mahindi mimi nawapenda kwa sababu pembeni anakuwa na kigunia fulani kwa ajili ya taka. Kwa hiyo kila pale utapata pa kutupa, ukiondoka nalo weka mkobani.
Hivi lakini utakula pale pale lote. Wengine wanakula hindi zima.
Sasa wewe unakula hindi la hamu, unakula hindi zima.
Wewe huwezi kumpangia mtu kwa kweli. Mwingine anaweza akawa ndo pale ndo lunch yake.
Basi ukiondoka nalo hebu weka mkobani gunzi lile. Kama una mkoba weka kwenye suruali. Haya. Habari nyingine nasema kambi 12 wafanyakazi 1000 kujenga bomba la mafuta. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, na wanahabari watakiwa kuijua sheria ya takwimu katika ukurasa wa 3 utapata kwa kina. Uimarishaji mipaka warejesha ardhi ya Tanzania. Katika ukurasa wa 3 utaipata kwa kina habari hiyo, na katika ukurasa wa nyuma Simba yanyooshwa. Haya. Wachezaji wa Gor Mahia wanaonekana wakishangilia kutoa ubingwa wa SportPesa Super Cup kwa ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Simba mjini Nakuru. Hii ni picha ya jana. Yanga anasema wamrejesha Yusuf Manji. Habari kamili katika ukurasa huo nyuma, baada ya kuikataa barua yake ya kutaka kujiuzulu. Anataka aendelee kuwa mwenyekiti. Steve Nyerere anadai kuwa wasanii hawana hofu ya Mungu. Kwa nini amesema haya? Utapata kwa kina katika ukurasa wa 29 gazeti la Habari Leo.
Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu ni kumbe ishu ni Manji tu. Habari ni katika ukurasa wa pili. Jeshi la Yanga kuikaba Simba, wa kwanza ni Tarimba Abbas, wa pili Said Mek Sadik, Nyika Hussein, Abdalla Binkleb, Hussein Ndama, Ridhiwan Kikwete, Yusuf Ed Handeni, Samuel Lukumai, Mashauri Lucas, Hamad Islam na Majid Suleiman. Jeshi la Yanga kuikaba Simba ni wapo 11 hao. Lakini wanachama zaidi ya 1400 wa Yanga kwa kauli moja wamekataa uamuzi wa Yusuf Manji kuachia ngazi. Sababu zilizoiua Simba Sports Club zinapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Lechantre aipa Simba saa 48 basi. Bale Pogba washtua Man United. Na Wema Diamond ndio wako hivi. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa wa nyuma umeandika amekaza utata mtupu dili la Fekir kukipiga zake pale Anfield. Habari ni katika ukurasa mzima wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine ni Mahrez muda wowote anatua Man City. Haya.
Haya, Yanga sasa kumekucha. Habari katika gazeti la Bingwa ukurasa wa kwanza. Yanga sasa kumekucha. Mkutano mkuu wamrejesha Manji kinguvu, Ridhiwan bin Kleb Ndama wapewa kamati. Habari hiyo kwa kina ipo katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Tarimba apewa jukumu kusajili vifaa Jangwani. Okwi Boko waiponza Simba wapigwa bao 2-0 na Gor Mahia. Juma asema wanarudi kujiandaa. Kaseja awaite Yanga Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Bingwa. Na kwa ukurasa wa nyuma, mzushi Guardiola amtolea uvivu Toure, sema mzushi. Griezmann kutoa ya moyoni wiki hii yakoje, utayapata kwa kina hapa katika ukurasa wa nyuma. Habari yake ikiendelea katika ukurasa ndani. Ni hayo.
Gazeti la Championi la kimichezo, habari kuu ni Yanga Sports Club wagomea barua ya Manji ni ile ya kujiuzulu, vurugu zaibuka, wadai ni mwenyekiti wao hadi mwaka 2020.
Mwakani. Aliyempinga Manji atolewa mkuku, mzee Akilimali aingie mitini. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Championi ambapo kuna picha zinaonekana hapo. Lakini habari nyingine, mabingwa Kenya watibua safari ya Simba England. Julio asema Alikiba anaweza kucheza hata Ulaya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na ukurasa wa nyuma wa gazeti la Championi, habari kuu ni Mohamed Salah agoma kumsamehe Ramos. Habari ni katika ukurasa wa nyuma. Na Arnautovic amtumia ujumbe Jose Mourinho. Habari ni katika ukurasa wa nyuma pia wa gazeti la Championi. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Mwanaspoti, lakini pia gazeti la Championi.
Nami nimekuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo na pia gazeti la Bingwa, na tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Morning Trumpet inaendelea. Muda mfupi baadaye tutaangazia kidogo maandalizi ya kuelekea siku ya mtoto Afrika, wadau wanasemaje, lakini kubwa ni baadaye tutakapoangazia mkutano wa Donald Trump na Kim Jong Un, kiongozi wa Korea Kaskazini, mkutano ambao tayari una ishara zote za kufanyika kwa sababu viongozi hao wawili tayari wako Singapore, mahali walikopachagua kwa ajili ya kufanyika mkutano huo. Kwa nini Singapore? Ni baadhi ya mambo ambayo tutaulizana hapa na kuwajibu katika jicho la kichambuzi. Ni hayo, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Betty, mimi nikushukuru.
Nikushukuru pia Faraja.
Bila shaka utarejea baadaye. Haya, asante kwa kuwa nasi. Hii ni Morning Trumpet.